Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yeah, hopeful kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Na kama kawa kama dawa, issue yangu mimi hapa ni kuwasogezea nyie zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu. Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temveva. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na back in the business, issue ambayo inazidi kutrend na kumake headline kila kona ni kuhusiana na birthday ya mtu mzima Dogo Janja Ngarinaro Republic, au sio? Tunafahamu kwamba jamaa jinsi ambavyo ameweza kuhasu kwenye game hii ya Bongo Flava tangu anaanza mpaka ku maintain leo hii hapa ambapo alipofika. Tunamsikiliza na kibao chake cha Banana na vingine vingi sana ambavyo vinazidi kutrend, au sio? Lakini pia tunafahamu kwamba mbali na masuala ya muziki, Dogo Janja ni miongoni mwa wasanii ambao pia wana bahati kiukweli, kwa sababu miongoni mwa ndoto zake kipindi akiwa mdogo ni kummiliki bidada Irene Uwoya, lakini pia tukaweza kuona kwamba alifanikisha hilo jambo kwa kuweza kumuoa Uwoya na kitu kama zile. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo jamaa Mungu kama vile anampa bahati kile ambacho anakihitaji na kukipata, au sio? Lakini ujumbe ambao ameweza kuutoa Uwoya kwenye siku ya kuzaliwa kwa Dogo Janja kiukweli ndio ujumbe ambao umeweza kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu the way ambavyo ameweza kumuishi heri ya siku kuzaliwa mpenzi wake imekuwa kitofauti sana. Unaweza kuona jinsi ambavyo tofauti na watu wengine ambao wameweza kumuishi, kwa sababu tumeweza kuona mastaa wengi kinoma noma wakiweza kumuishi Dogo Janja heri ya siku kuzaliwa kwa staili tu ya kawaida. Lakini Uwoya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kikweli ameweza kuposti moja ya picha ya Dogo Janja ambayo ni ya zamani sana, akiwa chali mdogo sana kipindi hicho, anajiita Abdul Kacha. Akaposti picha hiyo na kusema kwamba happy birthday kiboko yao, Mungu akupe umri mrefu, ila ndo kama vile ambavyo nilikwambia, na kucheka kinoma noma kisha kumtagi Dogo Janjaro. Kwa hiyo baada ya kutoa comment hii au caption hii hapa, nimeweza kupita kwenye comment section nikaona wadau wengi sana wakiwa wanatamani kujua kwamba ni kitu gani ambacho Irene Uwoya aliweza kumwambia Dogo Janja. Ni kwa sababu gani watu wanauliza hivyo? Labda ni kutokana na jinsi ambavyo tuliweza kumuona Irene Uwoya ametoka Bongo kaenda Dubai peke yake bila kwenda na mume wake. Lakini ukiachia mbali hiyo, tumeweza kuona mambo katikati hapa kama vile hawako pamoja. Tunamuona Irene Uwoya anaenda kwenye Biko Jibebe Challenge peke yake, aende na mpenzi wake na kitu kama hizo. Kwa hiyo wengi wanatamani kujua ni kitu gani amemwambia, labda huenda ikawa ndoa imeshavunjika na kitu kama hizo. Lakini haikuwa kesi. Nikapita kwenye comment section nikaweza kuona comment mbili tatu ambazo zinafanya vizuri. Nikakuta kuna Original Beka Dimples anasema kwamba caption ya mke na mume inaonekanaga, ila hii ina maana kwamba haamini kwamba mke anaweza kumwishi mume wake heri asio kuzaliwa kwa staili ambayo ameweza kutumia Uwoya. Lakini pia Clara anasema kwamba sasa Uwoya, hii ndio caption gani jamani, unamuishi mmeo kifupi kama unapika dagaa chukuchuku. Happy birthday roho ya Uwoya.